Mengi nchini yakizidi kushuhudia mvua kubwa, wakazi wa mtaa wa Nyali katika kaunti ya Mombasa wameibua wasiwasi baada ya kukosa kufikia huduma za afya na maeneo ya kufanya ibada. Wakazi hao wanasema kuwa barabara zilifurika na mfumo duni wa maji taka umefanya hali hiyo kuwa mbaya zaidi. Wakati huo huo, Waislamu kutoka eneo hilo wamelalamika kuwa umeme ulipotea mara kwa mara, ambapo umeathiri shughuli za maombi hususan wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wito umetolewa kwa viongozi kukarabati mfumo wa maji taka ili kuweza kupitisha maji katika kaunti ya Mombasa.
Isiwe kila mvua ikitoka hatuna stima usiku mzima. Ukikosa stima manake unakosa biashara. Ukikosa stima manake wale wagonjwa ambao hata wako nyumbani hawawezi hudumiwa. Hiyo inaongeza hata maafa. Ukikosa stima inamaanisha hata mambo ya kielimu watu hawawezi endelea kusoma. Ukitembea pale shauri yako, ile dispensary kukinyesha tu kidogo, mtu hawezi ingia pale. Dispensary yote inafungwa. Ina maana hata kama kuna mama mjamzito akiwa anataka kujifungua hata saa 6 usiku, inabidi sasa apelekwe town. Hiyo haifai kuwa katika constituency ambayo iko ndani ya town kama Mombasa.
Watu washindwa kwenda kuswali makanisani, watu washindwa, maji yamesimama milangoni. Kama pale kwetu Mula, kila siku mimi napigiwa simu, maji yamestop, mpaka saa nyingine watu waswali majumbani.
Tuna hospitali hapa Ziwa la Ng'ombe, mvua imenyesha juzi mpaka leo hapapitiki. Juzi mvua imenyesha na si kubwa hivyo, lakini mpaka leo huwezi kwenda pale hospitali kwa sababu ya mafuriko. Maji mpaka leo nimepita yako pale.
Sisi ikifika wakati wa magharibi wanatuzimia stima. Leo tumeshinda saa 6 twaswali swala ya Ijumaa, twaswali kimya kimya, hakuna stima. Hivi ni ukweli kweli wanavyotutendea? Ikiwa wakati wa sikukuu zingine stima hazikatiki, sisi tunalia kama Waislamu, tunaenda kuswali tarawih kimya kimya, tukifika barabarani tunaenda kuporwa, hakuna stima. Tunakuwa hatufati ibada yetu kwa vizuri kwa sababu tuogopa kwenda kuswali tarawih tusipigwe vipanga.
Na tukitoka maeneo hayo ya Nyali katika kaunti ya Mombasa ambapo